Wa Mlimani TV, karibu kwenye kipengele chetu cha yasemavyo magazeti, na leo hii utakuwa nami Godwin Chiloleti. Miongoni mwa magazeti yaliyofika mezani mwangu ni Mwananchi Tanzania, Nipashe gwiji la Mwanga wa Jamii, Habari Leo gwiji la habari Tanzania, pamoja na Mwanaspoti. Nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu inasema panga la Samia gumzo, hisia tofauti pangua pangua ya Maras na MaRC, Mtaka azungumzia hamahama yake, Chalamila na Hapi waibua mjadala. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 hadi ule ukurasa wa 6. Habari nyingine inasema polisi bado lawamani, Kinana amng'ata sikio IGP Wambura. Kwa undani wa taarifa hii ni ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo muonekano wa mbele wa gazeti la Mwananchi Tanzania, na inanipa wasaa kuliweka kando na kuangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kuu inasema uteuzi Maras na MaRC waibua gumzo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Habari nyingine kwenye gazeti la Nipashe inasema Ndalichako azishauri halmashauri mafao ya wastaafu. Kwa undani wa taarifa hii ni ukurasa wa 3. Habari nyingine kwenye gazeti la Nipashe inasema Kinana amshauri IGP kero askari usalama barabarani. Kwa undani wa taarifa hii ni ule ukurasa wa 2. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe kwenye ukurasa wa mbele. Nikiweka kando gazeti la Nipashe na kuangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu inasema nguvu mpya mikoani, Samia apangua ma-RC, waeleza matarajio yao. Wachambuzi washauri waendane na falsafa ya rais. Kwa undani wa taarifa hii ni ukurasa wa 2. Habari nyingine inasema wapewa miezi 3 kukamilisha madarasa. Kwa undani wa taarifa hii ni ukurasa wa 7. Vile vile habari nyingine kwenye gazeti hili la Habari Leo inasema Tanzania kuuza umeme Afrika ifikapo 2025. Kwa undani wa taarifa hii ni ukurasa wa 3. Nikiweka kando gazeti la Habari Leo na kuangazia gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kuu inasema masaa Yanga mshaumia, Aziz Ki na Bernard Morrison watajwa, Fiston Mayele amaliza utata, uzi mpya wazinduliwa, sasa waisubiri ngao ya jamii. Kwa undani wa taarifa hii ni ukurasa wa 2. Habari nyingine inasema Zoran anataka striker mpya, Afrika watatu, Okwa hatua rasmi, aanza tizi. Vile vile habari nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti inasema mziki wa Arsenal washtua klabu, mziki wa Arsenal washtua. Nikigeuza kwa kurasa za nyuma gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kuu inasema Devil nuksi inavyomaliza Paul Pogba. Hivyo nanipa wasaa kuweka pembeni gazeti la Mwanaspoti na kuangazia gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za nyuma za michezo. Habari inasema Zoran ataka striker Simba, wawili wanusa medali madola Simbu safi. Kuweka pembeni gazeti la Mwananchi na kuangazia gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo inasema uhamisho unamweka Neymar kikangoni. Uhamisho unamweka Neymar kikangoni. Kwa undani wa taarifa hii ni ukurasa wa 21. Vile vile habari nyingine kwenye gazeti la Nipashe kurasa za michezo inasema hatimaye Mugalu na Kagere yametimia. Waondoka kambini Misri, usajili wa Manzoki na Okwa sasa wafikia patamu. Hiyo nanipa wasaa kuweka kando gazeti la Nipashe na kukamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwenye kurasa za michezo. Habari inasema mabondia watinga raundi ya pili madola. Vile vile Simba na Azam zaangukia pua Misri. Karia matumaini kibao soka la ufukweni. Mtazamaji wa Mlimani TV, na huo nafikia tamati ya kipindi chetu cha yasemavyo magazeti, na ulikuwa nami Godwin Chiloleti. Asante, naendelea kufuatilia Mlimani TV, elimu kwanza.